Kutokana na uwepo wa sheria na kanuni hizi, wananchi hawatakiwi kuwa na uoga kujitokeza kutoa taarifa za uhalifu na matendo ya aina zote yanayofanywa kinyume cha sheria, kwani taarifa hizo zitakuwa siri na zitafanyiwa kazi bila ya kuwataja watoa taarifa. Pia mashahidi wanapotakiwa kufika mahakamani kutoa ushahidi wasiogope, kwani kanuni hizi zitawalinda dhidi ya changamoto zote kiusalama. Kupitia taaluma yenu ya habari, tuendelee kutoa elimu ya kisheria kwa umma na Watanzania kuhusiana na sheria na kanuni hizi, ili wawe na uelewa na wajue umuhimu wa kuwafichua wahalifu kwa makosa mbalimbali yanayotendeka katika jamii yetu, ili mwisho wa siku matukio ya kiuhalifu yaweze kupungua au kuisha kabisa.
Tunatambua kwamba kumekuwepo na changamoto kubwa kwenye utoaji wa taarifa za uhalifu au taarifa za rushwa, na kwa sehemu kubwa wananchi wamekuwa na hofu kwamba mimi ninapotoa taarifa mfano ya rushwa kubwa ya ndugu fulani, akinitambua kwamba mimi nimetoa ile taarifa, pengine maisha yangu yanaweza kuwa hatarini. Kwa watu walikuwa na taarifa lakini wanaogopa kuzitoa kwa kuhofia usalama wao. Lakini ishu ya mashahidi, hata kama rushwa zimetolewa, zimefahamika kwamba nani amepokea rushwa na kiasi gani, mashahidi kwenda kutoa ushahidi wao mahakamani kuthibitisha yale waliyosema, pia ilikuwa ni changamoto kwa kuhofia usalama wao. Kwa hiyo kama BISAT tuliona hilo na tukaamua kuwawezesha MOCLA ambao Wizara ya Katiba na Sheria, ambao ndio leo wametukusanya hapa ili kuandaa kanuni hii.
Tunaamini kwamba mchango wenu kama waandishi wa habari waandamizi mna mchango mkubwa sana katika kuhabarisha umma. Kwa hiyo tunategemea kwamba kupitia mafunzo haya basi mtatusaidia vile vile kuitangaza hii sheria. Hii sheria lengo lake kubwa ni kusaidia kufichua uhalifu unaotokea sehemu mbalimbali, hasa kwenye masuala ya rushwa, afu vile vile kuhusiana na masuala ya ukiukaji wa maadili kwa watumishi wa umma, kwa baadhi ya watumishi wa umma ambao wanakiuka. Kwa hiyo mkijifunza mtapata uelewa huu ambao utasaidia sasa nyinyi kuhabarisha umma ili wananchi wawe huru sasa kujitokeza kufichua hayo matendo maovu ambayo ni makosa ya kiuhalifu ikiwepo na ukiukaji wa maadili kwa watumishi wa umma.